Ukiona ninalia oh, nalilia nchi yangu. Ukiona ninalia oh, nalilia nchi yangu. Ewe Kenya nchi yangu we, ewe Kenya dada yangu we, sisi tutaendelea wapi? Ewe Kenya dada yangu we, ewe Kenya ndugu yangu we, sisi tutafanya nini? Serikali ya Kenya sana sana ya Kenya Kwanza, kweli tuliwachagua o, mukaingia uongozini mwaka 2022 o, muliingia mwezi wa 9, mukatuambia mambo mengi o, kwamba mtatusaidia. Wakenya wengi walipanga laini kuwapigia kura. Kenya wengi walikuwa wazalendo kuwapigia kura. Mama mboga boda boda o, waliambiwa watasaidiwa. Mama mboga boda boda o, waliambiwa watasaidiwa. Sasa hivi wanalia o, wanasaga meno. Wameshindwa mambo haya yote, nani alikuwa akisema? Wanajuta walifanya nini na kazi hiyo yote. Ewe Kenya dada yangu, ewe Kenya ndugu yangu, oh, ninashindwa cha kusema. Ninaimbia Wakenya wote, kweli wengine hawawezi ongea, lakini leo nimekuja oh, kuwasaidia kuongea. Najua wengi mnaogopa oh, wacha leo mimi niseme. Moyo wangu unalia oh, sana sana watu wakongwe, wengine wa mama oh, na wengine bodaboda. Mwananchi wa kawaida oh, ataendea wapi? Hivi punde hivi juzi juzi tu tuliona mafuriko, nchi yote iliumia oh, mafuriko yameua watu zaidi ya 300 oh, waliaga dunia. Na saizi tunaambiwa kweli oh, ati kuna holiday. Hata kama wewe una akili wewe, holiday itakusaidia nini? Watu wengi sana wamekufa oh, ati leo tuambiwa tupande miti. Miti hiyo kweli tuliambiwa mwaka jana mwezi wa 11. Sasa miezi 6 imepita oh, nini itatusaidia? Wewe Kenya ndugu yangu, wewe Kenya dada yangu, we tutumie akili sasa. Vijana wote tuamuke we, tuingie uongozini, tuwache kuogopa sasa we, manake tunaumia. Wazee wengi wameingia uongozini tangia hapo ukoloni, wamekata kutoka huko, wanatuumiza sana. Ufisadi ukweli we umezidi nchini. Ukabila pia sasa ndiyo moto ya kuotea mbali. Sisi vijana wote oh, tuungane mikono, tusimamishe vijana kila mahali, ili hatimaye tuwache kulia kila wakati tunaambiwa oh, lakini hawa viongozi wamevalia nguo ya kondoo, lakini ndani kweli ni umbwa mwitu. Wakipata kazi hiyo, wewe utashangaa ni nini mbaya. Tuamke sasa wewe, miaka 5 hii, mwaka 2027 we tuingie uongozini, tusimamishe vijana o, na tufanye kazi pamoja. Nimeweza kutamatisha o, lakini naomba nyinyi wote mtumie akili wewe o, muache kudanganywa na bure, mutashinda hapo we mukilia kila siku, mutasaga meno, hakuna yoyote atakusaidia. Viongozi hawa watoto wao wameenda kule majuu, Minnesota, Amerika, Australia, utasikia watoto hao wanasoma o, na wako hapo wanateseka. Tuamke tuwache ujinga o, tufanye kazi kwa akili. Mimi sasa namaliza o, sina lingine la kuongezea. Baki na Mwenyezi Mungu wewe o, tumia akili ulipo.